Hivi ni vile vilivyopandwa kaka, naona navyo vimekuwa kuwa, ila naona hawa wanajitahidi sana, maanake hata shamba naona kama wanalitunza vizuri sana, yani hadi nimependa. Hapo wamekupigia muogo wa adabu, yani kuna muogo umeshika ni hatari hadi unatamani. Ila naona hivi vilivyopandwa hivi vimiti naona vimo vingi vingi sana, inaonekana mzee tu alikuwa anazingua, au vimo vingi kweli yani. Mzee alikuwa hawezi kazi yule, itakuwa na wapo vizuri kaka, maanake hata shamba ukiwaachia unakuwa tu unajiamini tu kwamba shamba langu liko salama. Wewe si unacheki muogo kaka, yaani muogo umerefuka ni hatari, alafu umekubali balaa. Yaani hawa wasipokushukuru basi watakuwa na roho ya kichawi tu. Muogo umepigwa ni hatari kaka, na umekubali balaa. We cheki tu, huo ni muogo huo, huo ni muogo kaka. Muogo umekubali balaa. Ila miti nayo naona wamekupandia mingi sana, imo mingi sana yani. Sasa hapa hiyo michenza ni hii mikubwa, sema sasa imekingwa na miogo, lakini imeshakuwa sana yani, ishakuwa sana, ishakuwa mikubwa, ishakuwa mikubwa sana. Kwa itabidi tuwe makini kwenye kuangalia, kwa sababu naona miogo imeikinga sana, lakini iko vizuri. Wanatunza kwa kweli hawa watu, wanajitahidi kutunza. Hiyo ni ile midogo midogo ile. Haya machenza bana, Mungu akisaidia, baada ya miaka 2 mbele anaweza yakaanza kuweka matunda. Sema sasa itabidi uangalie hivyo hivyo kibishi, kwa sababu kuna muogo umerefuka sana. Huo ni mti wa mchenza kaka, mchenza huo uliorefuka huo. Ila miumula wamekupandia mingi sana, pandia mingi sana. Sema tu inatakiwa uje uwakazie, waongeze ongeze, kwa sababu huwa haipiti yote. Kwa hiyo wajitahidi kuongeza sehemu ambazo imegomagoma. Hiyo ndo miti yako kaka, uko vizuri. Mwingine huo sema huo uko kwa mbali, lakini nao ni mkubwa, uko vizuri kaka. Yaani wanajitahidi sana kuifanyia usafi, unaona kama huo na huo, yaani iko vizuri, wanakuwa wanaenda wanaikongolea kabisa vizuri. Wapa mwingine muumula, ile naona ndo ilipandwa na mzee Juma hii, nayo imekuwa sana. Mimi umula kaka. Mwangalo kamaye mara. Naona jua kuna sehemu linafanya kazi, sijui ndo kwenye sehemu za vimawe mawe, lakini kataenda. Hebu tuelezewe kabila gani? Viko vizuri kaka. Hiyo ni miti yako yote kaka, imekuwa. Huo ni muogo, watu wamepiga muogo, kwambia ni hatari. Miche ya mzee Juma hii aliyokupandia, sasa hivi yote ingekuwa kama hii.
Sema naona mzee atakuwa analiangalia hili shamba anajuta sana, kwa sababu haya mazao yaliyopigwa mwaka huu sio ya nchi hii. Yaani hawa wanaweza wakawa wanakulilia kila mwaka. Sema vingine bado vimedumaa, sijui kwa sababu ya mawe, itakuwa mawe, lakini mengi yako vizuri.